Kwa majina naitwa Marwa Chacha Kisyeri, nimekuwa ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na katiba ya chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Mwanza. Nimesoma hukumu ya jana, hukumu ya Bobu Chacha Wangwe pamoja na wenzake wawili dhidi ya TAMISEMI, waziri wa TAMISEMI pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwanza nipende kuwapongeza wanaharakati hao kwa kazi nzuri waliofanya, mimi naye ni miongoni mwao. Lakini kimsingi malalamiko yetu bado yanabaki ni pale pale, na rai yetu kwa wananchi ni kwamba tuendelee kupigania demokrasia yetu ya mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania. Ukijaribu kuangalia TAMISEMI kwa sheria ambazo zinatumika katika kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, wenye viti pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kitongoji, ni sheria ambazo zimetungwa mwaka 1982 chini ya mfumo wa chama kimoja. Na vile vile ukijaribu kuangalia pamoja na mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2009 ya kumpa mamlaka waziri wa TAMISEMI kuweza kutunga hizi kanuni ambazo zimetungwa kwa mwaka huu wa 2024 kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, bado tunapinga kwa sababu zifuatazo. Waziri wa TAMISEMI huyu anatoka ndani ya chama kilichoko madarakani kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na ni mbunge pia. Hawezi akasimamia uchaguzi ambao unaweza ukaleta usawa, hawezi kusimamia uchaguzi ambao unaweza ukawa ni wa huru, hawezi kusimamia uchaguzi ambao tutauona kwamba una fursa sawa. Kwa maana ya kwamba tukijaribu kuangalia ile misingi hiyo ambayo nimeongelea, kwa maana ya kutokuwepo na upendeleo, the principles of just fairness and impartiality, hakika hawezi akasimamia uchaguzi bila kupendelea chama chake. Hiyo ni sasa na kumuona mwamuzi wa mchezo wa mpira akaingia na timu yake, alafu akachezesha timu yake pamoja na timu kinzani ndani ya uwanja mmoja, alafu ukategemea the fair play ground. Kwa vyote vile lazima atapendelea, atakuwa ni partial towards his own political party, na ndio kitu ambacho kinaendelea. Na pia tukijaribu kuangalia utaona hii inakwenda kinyume kabisa na matakwa ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukijaribu kuangalia ile ibara ya 13 inaeleza bayana usawa mbele ya sheria. Sasa kwa maana kwamba kila mtu ni sawa mbele ya sheria. Sasa mtu nani katika muktadha wa kisheria? Mtu ni binadamu, ni aina ya kwanza hiyo. Aina ya pili tunapoongelea mtu, maana yake ni mtu bandia. Kwa mfano kama amini serikali ilivyo, huyu ni mtu bandia. Sasa huyu waziri ni mtu bandia. Sasa tunaingia katika mchezo au katika ushindani wa uchaguzi tukiwa sisi ni watu ambao ni natural persons, na tunaingia na mtu mwingine ambaye ni legal person, kwa maana ya kwamba ni mtu bandia, kwa maana ya taasisi serikali yenyewe hiyo hiyo ya chama kilichoko madarakani, na akiwa na mamlaka na kofia zote hizo, mwanachama Chama cha Mapinduzi, pili ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tatu ni waziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kilichoko madarakani, alafu huyu huyu ndiye au msimamizi mkuu wa uchaguzi. Hakika misingi ya principles of fairness, justice, equality and impartiality haiwezi kuwepo. Kwa hiyo sisi tunazidi kusisitiza kabisa na kuwapa moyo wanaharakati hao, na sisi ni miongoni mwao, tuko nyuma yao, wakate rufaa. Alafu nimejaribu kuangalia pia hizi sheria hizi ambazo zinatumika na kwa nini papo na ubaguzi? Kwa nini papo na ubaguzi? Ukijaribu kuangalia hizi sheria ambazo zimefutwa, namba 4 ya mwaka 1979 ambayo ni sheria ilikuwa inatumika kusimamia uchaguzi wa madiwani, na namba 1 uchaguzi mkuu wa rais pamoja na wabunge ya mwaka 1985 ilikuwa inatamka bayana mamlaka ya uchaguzi, yani Electoral Authority. Lakini ukijaribu kuangalia sheria hizi na kanuni ambazo zimetungwa, neno hili hulipati. Ina maana ya kwamba hata huyu waziri wa TAMISEMI ukimtafuta katika macho ya kisheria ukamwangalia kwamba yeye nani, je, ni mamlaka ya uchaguzi? Neno hilo ni mamlaka ya uchaguzi, upate majibu. Kwa hiyo utaona kuna kinimacho kikubwa sana hapo, kuna kitendawili kikubwa sana na uficho mkubwa sana ambao umma wa Tanzania lazima afike mahali watambue mambo haya. Na tusipopigania katiba mpya, kwa hakika, kwa hakika, kwa hakika, ndio maana unakuta kwamba hata tume ya uchaguzi, hii tume huru ya uchaguzi ya taifa ambayo imetungiwa sheria mpya namba 2 ya mwaka huu 2024, ukienda katika kile kifungu namba 10, kifungu kidogo cha kwanza che, nimegundua kuna mapungufu makubwa sana. Ukijaribu kuangalia katika lugha ya Kiingereza ile aya ya che haitamki bayana kwamba tume itasimamia na itaratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Narudia tena, sheria namba 2 ya mwaka huu wa 2024 haitamki, ambayo iko katika English version, haitamki hivyo.
Lakini ukienda katika Swahili, I mean version kwa Kiswahili inatamka. Unaona? Kwa hiyo utakuta kuna mgongano pia tayari pale. Unaona? Kwa hiyo unakuta katika lugha ya Kiswahili inaipa Tume Huru hii ya Uchaguzi ya Taifa mamlaka ya kusimamia hizi chaguzi za serikali za mitaa kama ilivyosema awali. Lakini ukija katika lugha ya Kiswahili haitamki bayana. Kwa hiyo haya maeneo matatu niliyotaja, kwa maana ya mitaa, kwa maana ya vijiji na kwa maana ya vitongoji, haitamki bayana. Sasa tunarudi inapotokea ukinzani mkubwa namna hiyo, ama panapotokea na mgongano huo wa kisheria, ni sheria gani inayotumika kutafsiri? Sheria inayotumika kutafsiri ni sura ya kwanza ambayo ni sheria ya tafsiri ya sheria nchini Tanzania, Cap 1. Chini ya kifungu namba 84 kifungu kidogo cha kwanza inatamka panapotokea kwamba kuna mgongano kati ya sheria katika tafsiri kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, lugha ya Kiingereza ndio inatumika. Sasa waangalie Watanzania wote waingie waone kitu hicho, watakiona bayana kwamba kumbe hata kifungu cha 10 kifungu kidogo hicho cha kwanza aya che, pamoja na kwamba hiyo sheria rais ameisaini, ameridhia, hakuona kitu hicho. Ni kweli kwamba mwanasheria mkuu wa serikali hakuweza kukiona, hakuweza kuona. Na ni kwa nini amempelekea rais katika kitu ambacho it is incomplete, kitu ambacho hakijakamilika, lakini ameridhia, ameasenti. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameasenti kabisa. Sasa kama ameasenti kwenye Kiswahili iko sahihi kabisa, waangalie lugha hizo mbili alafu watokee hadharani wakiri kwa umma wa Tanzania. Kwa hiyo kumbe chama hiki cha Mapinduzi kinabebwa na mifumo mibovu iliyotengenezwa katika mfumo wa chama kimoja, na sheria hizi zinaendelea, zinapigwa nakshi, zinaendelea, ni kama za mwaka 1982. Hii sheria hizi ambazo zinatumika katika chaguzi za serikali za mitaa, kwa maana ya sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya namba 7 ya mwaka 1982, na sheria namba 8 ambayo ni sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji namba 8 1982, na ndio hizo zimefanya mabadiliko mwaka 2009. Na ukijaribu kuangalia kipindi hicho bado CCM ilikuwa na wingi sana wa bunge. Kwa hiyo mambo haya yanafanyika makusudi, ni mambo ambayo yamepangwa, ni mambo ambayo ni well worked plan ya Chama cha Mapinduzi kudumu madarakani. Sasa tuje kwenye kanuni sasa hizi ambazo ni za makao pia zina mapungufu. Ukijaribu kuangalia, wanasema kwamba watu ambao wanastahili kuwepo katika kituo cha kuandikisha wapiga kura, katika kituo cha kupigia kura na katika kituo cha kuhesabia kura, miongoni mwa watu ambao wanawataja, mbali ya wasimamizi wenyewe na wasaidizi wao na mawakala wa vyama, ni pamoja na maafisa wa usalama, wanaitwa security officers. Sasa security officers hao ni nani? Na wanasema kwamba hao wakitambuliwa na msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi atawaruhusu kuingia. Hao ni nani? Sasa security officers, ukienda katika sheria ya Baraza la Usalama, Baraza la Ulinzi na Usalama wa Taifa, maafisa hao wanaotajwa ni pamoja na afisa wa uhamiaji, immigration officer. Maafisa wanaotajwa ni pamoja na maafisa wa gereza, prisons officers. Maafisa wanaotajwa ni pamoja na maafisa wa ulinzi, jeshi la ulinzi, defense officers. Maafisa wanaotajwa ni pamoja na security officers wa usalama wa taifa, lakini haikuwekwa bayana. Sasa hebu tizama kama watu hao wote wanaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ni tatizo. Ni tatizo. Kwa hiyo Tanzania wafike mahala tutambue umuhimu wa kupigania taifa letu kwa uwepo wa katiba ya nchi yetu, katiba mpya ambayo imepata ridhaa ya wananchi na si nyingine ni ya Warioba, ni ya Warioba. Kinyume na hapo, hata hii tume ninavyoona kwangu, kwa maelezo ambayo nimeyatoa, hakika haitatenda haki. Na mpaka dakika hizi sheria hizi zote zilizotolewa, sheria namba 1 umechana mpaka dakika hii, hii sheria ya vyama vya siasa, hii sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa, kwa nini hawajatunga kanuni zake, regulations? Na ndio maana hawa wamepata wepesi wa kuweza kuingia. Kwa nini tume imepewa mamlaka ya kuweza kutengeneza regulations za kuweza kuoperationalize the act number 2, hii sheria namba 2 ambayo nimekwisha kuiongelea? Kwa nini? Kwa nini wanasubiri kitu gani? Kwa hiyo haiwezi kutekelezwa kwa sababu unaona sheria yote ikishatungwa pamoja na kutangazwa katika gazeti za serikali, utekelezaji wake unasimamiwa na regulations. Kwa hiyo hizo sheria amini ndogo hizo ambazo ni regulations, kama ulivyoona za Mchengerwa huyu aliyetunga hizi, kwa mujibu wa matakwa ya sheria hizo mbili nilizotaja za serikali za mitaa, ndio maana unaona zimepata nguvu ya kiutekelezaji. Light Tume ya Uchaguzi wa Taifa ingelikuwa imetunga hizo kanuni regulations, ina maana kwamba tume hii ya uchaguzi ya taifa, hii tume huru ya uchaguzi wa taifa ingeweza kusimamia uchaguzi huu.